Kwa hii sekta ya transportation mmejipanga vipi? Je, ni fare itakuwa mtakuwa mnapandisha ama mtafata ile rules za Raila kusema pale msipandishe fare bali mpandishe abiria kwenye matatu?
Unaona, ukiongelea masuala ya kuongeza abiria kwenye gari itakuwa umeenda kinyume na sheria, maana gari hafai ibebe watu 13, maximum 14 plus conductor na dereva. Sasa haitawezekana, sheria itaingilia katikati, serikali haitaruhusu. Na upande wa mafuta kuongezeka, ni hilo ni pigo kubwa sana. Unaona kama juzi alishukisha mafuta na shilingi, kisha hiyo jana akaongeza mafuta kwa shilingi 10. Sasa hapo mtu unashindwa kujitegemea, huwezi mwambia abiria kulipe shilingi 100 na ila hali mfukoni kuna shilingi 30, itakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo upande wa transportation tunaumia sana. Kama sasa ukienda renew leseni inakuwa it's too hard, unaona pesa yenye ulikuwa utumie kurenew leseni kama miaka 3, sasa unatumia kwa mwaka mmoja. Hata kumekuwa na miradi ya kuanzisha mgomo upande wa sekta ya matatu, watu wanaumia tena sana, vibaya sana, ndio.
Bana, mi kulingana na rais wetu alitupromise vitu mingi sana na sioni ile ambaye ametekeleza. Nasikia zile vitu ambazo alitupromise, alisema akiweka Biblia tu chini kila kitu tashuka. Mafuta kipanda, si ndio vitu nazidi kupanda sasa. Ha? Mi kama nakunywa mafuta huwa nikinywa tripu, nikienda kama tripu zangu tano, gari nakunywa pengine 2000. Sasa gari tripu tano nakunywa shilingi 2700. The more ile gari inavyozidi kunywa, mimi mshahara wangu ninazidi kupungua. Mwenye gari pesa yake ni ile ile anataka. Unasikia? So sisi hatu yani sijui nikueleze vipi, sijui mahali nchi inaelekea, sielewi. Tunaumia sana tena sana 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 sana. Mali imefikia ni kugumu sana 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 sana.
Wewe ni una deal mambo na sekta ya uchukuzi, wewe ni dereva hapo. Oh, so umejipanga vipi wakati mafuta yamepanda hivi? Utafata ile sheria ya kiongozi wa Azimio pale, muongeze, msiongeze bei ama muongeze abiria?
Ni baba alisema kweli tusipunguze tusiongeze nauli fare, si ndio? Lakini sawa, nimebeba excess, ha? Nimepita nao makupa. Askari kuna rider pale ameniona na makupa. Ujue nikienda feri nikirudi, mimi ndo nitakuwa nimeshikwa, nimepelekwa shimo. Wasikia? Wasikia? Siwezi beba excess, nitabeba excess alafu gari insurance yenyewe.
Gari ni watu 14.
Sasa si ndio baba alisema tubebe excess tusipunguze nauli, ama kusema hivyo? Sasa alisema hivyo. Sasa tutabebaje excess wakati insurance yenyewe hesabu watu ngapi pale? Ha? Unasikia? Hata vile utabeba excess ni ngumu, maana nikibeba excess nikienda feri nikirudi mimi nitashikwa na nitakuwa nimepelekwa kotini. Unasikia? Wakati nimepelekwa kotini baba atakuwa yuko wapi? Ha? Mimi mwenyewe itakuwa shida ni kwangu. Mwenye gari pia ataniacha ndani, maana atasema wewe hujaniletea pesa hapo ukaniambia tu wewe leo umebeba excess umeniongezea pesa. Itakuwa hiyo ni makosa yangu. Kwa hivyo kwa upande ni mguu naona ni ngumu kidogo. Ndio mzee amejaribu sana kututetea, lakini sasa wale wa Kenya wengine walikuwa waelewi. Sasa hii hata watu wengi sana wanataka waongee, mzee amenyamaza, unaona? Mimi naona pia yazidi kunyamaza, manake kama mlikata 6,000 mkachagua wilbaro, sasa kuleni wilbaro.
Mimi kama mwana Kenya, kwa hakika wanasiasa ni waongo, wanakudanganya, oh, leo tutafanya hivi, tutakufanyia hivi, lakini hakuna kitu. Akishaingia uongozini anasahau penye alitoka. Kwa hakika mimi kama mwananchi wa chini ama hasla, bado tunaumia. Vile alikuwa anasema hasla pesa mfukoni, lakini pesa ni mfukoni kwao, si mifukoni kwa hasla, ni mifukoni kwa wakubwa. Kwa hakika ukiangalia hata hakuna hasla mmoja ameingia katika serikali. Wewe unasikia amechaguliwa kina Odero, watu wamefanya kwa kaunti wamechoka, watu wamekula pesa za nini wamechoka. Kwa hakika unaongezea kazi. Ukiangalia hiyo kabineti yake hakuna bodaboda, hakuna mama mboga. Kwa hakika hasla bado tutaumia, mnyonge bado atanyongwa.
Kuhusiana na kupandishwa kwa mafuta, kitu kubwa kwamba rais mwenyewe ni mtu mzuri, lakini wanaomzunguka ambao wanampa advice hao ndio wanampotosha, kwa sababu punda amechoka, umepandisha mafuta, alafu sasa kila kitu kitapanda kutoka hapo, hakuna kitu unafanya. At the end of the day utapata umetumiza Na selection inakuja, tutakubwaga chini. Mimi mwenyewe nilimpigia Ruto mwenyewe kura kutoka hapa mpaka Narok kwenda kupiga kura 3,000, lakini sasa angalia mambo ya watu wanamzunguka, anamharibia.
Kuikasifu vipi sasa kama ni mambo hata wajua tukilalamikia Ruto mambo na uchumi, eti uchumi umepanda, pia sisi twakosea. Manake alipata serikali iko vile, si yeye. Yeye anaendesha nyumba vile alipata msingi ulijengwa. Hakuna vile anasema anaenda kubomoa aanze kujenga tena. Itabidi tu tukubaliane na vile mambo iko.
Mwanzo bwana, kabla hivyo bwana, uchumi wa Kenya bwana umekuwa ngumu sana. Hata sisi usinaone hivi nimevaa hizi nguo hizi, tunafanya kazi lakini mwishowe tunashindwa hata kwenda na hata naunga nyumbani, kwa sababu ya mafuta yamekuwa juu, kila kitu yani kumekuwa juu. Kwa hivyo bwana, sisi tunasikiza tu vile itakuwa, lakini maisha bwana ni magumu sana. Hata usituone sisi tuko hapa tunafanya kazi kweli, lakini ikifika jioni hakuna kitu, tunashindwa hata kwenda hata naunga nyumbani, kwa sababu mwenye tumepeleka mwenyewe hesabu yake mafuta, pesa ingine tumebakisha kwa mafuta, unabakisha umekuwa na 200 tu peke yake ndio uenda nayo nyumbani. Hiyo 200 pia hata inunue unga, maanake unga ni 110 ama 125. Kwa hivyo bwana, sisi tulikuwa hapa lakini tunateseka kweli bro, njaa ndio inatuua brother.
Hii mambo na labda ya mafuta yamepanda pale, mafuta yamepanda pale na tukirudi hapo nyuma, kiongozi wa Azimio alisema pale vitu hata vikipandishwa, msijaribu kuongeza labda bei ya kubeba abiria, ila nauli, ila muongeze nini? Muongeze namba ya watu, hesabu ya watu kwa matatu ili kubreak ile law, yenyewe inasema labda matatu kama inabeba 14 nyinyi muweze kuweka juu. Je, nyewe mnafuata nini?
Fanya hivi brother, tukusema tunaongeza abiria, hiyo itakuwa sasa tumeweka serikali, nasikia maana sheria inasema hivyo, uongeza abiria na kusema pia uongeza fare, abiria wenyewe hakuna, hawana kitu, hakuna pesa. Hata ukimwambia tuwe 100 haezi tuwe 100. Ukisema ongeza abiria pia unashikwa, maanake hiyo si sheria yasema uongeze abiria kwa nani, kwa matatu. Kwa hivyo bro, sisi ni changamoto kubwa sana ambayo tunapata, lakini sasa hata sijui tufanyeje brother.
So mnasema mwezi break hilo ama mwezi fata yale maagizo ya kiongozi wa Azimio?
Hapo kufuata sasa ni ngumu sana brother. Maanake hata ukisema uongeza abiria hiyo pia nimekeuka sheria brother.
Mimi kitu cha kwanza naweza sema huyu rais wetu ni kama amekorogeka. Sababu kitu cha kwanza, hiyo serikali ambayo anasema iliongeza mafuta, yeye alikuwa katika serikali, si ndio? Alafu sasa hivi yeye ndo ameshika usukani wa serikali, tena anakaa anaongea akisema kwamba yeye mwenyewe tena hayo mafuta ambayo aliongezwa, anakaa tena anaongeza tena mafuta. Kwa hiyo ni kama huyu jamaa anataka kujibenefit yeye mwenyewe. Sisi ndio bado tunazidi kuumia. Hivyo Kenya anayofanya hiyo si sawa. Si sawa kabisa. Yaani kiukweli hapo tunaomba sisi kama wananchi, kiongozi wetu wa Azimio abane serikali, aitight vizuri serikali. Serikali atuumiza. Maana yake mahali tunaelekea saa hizi kama mafuta ya pande. Alitudanganya gesi zitakuwa zimeshuka, zimeshuka nini na nini na nini. Ndio hiyo kitu mazaa mkuja amegeuka. Alisema serikali itakuwa mama mboga. Kuna mama mboga hata mmoja ambaye alimchukua akamweka waziri wa nini yote pale. Kuna bodaboda, hata angechukua bodaboda mmoja hapa amweke waziri wa transport. Hiyo ingekuwa kitu ambayo eleweka, lakini hakufanya kitu kama hicho. Amekaa amechukua tu watu wake wote. Unaona? Ndio mambo hii serikali inataka iwe serikali ya matajiri. Yeye alisema kwamba akiweka Biblia chini andili nao makatezi. Kumbuka makatezi ndio wanaotupatia sisi wananchi kazi. Unaona? Maana makatezi wengi ndio au makatezi ndio ambao wako na nini, wako na makampuni ama makampuni haya ambao wanayo ndio makampuni ambao wako nayo sisi ndio tunapata ajira hapo. Lakini kwa sasa hii makampuni watu wengi kama hapa Mombasa makampuni nyingi mazee zimefunga. Unaona? Kwa ajili ya hii serikali yetu. Hiyo ni nini kweli? Wanatafuta tu watu wa kwao tu ndio wapewe kazi, wapewe kazi. Yaani ni ya nini? Ni ya nini hii serikali kwa fupi ni ya ile tutasemaje, yani mtu anajibenefit yeye mwenyewe. Yeah. Hata hizi mambo na nyumba nyumba hizi. Hizi nyumba nyumba hizi lazima nyumba zijengwe, nyumba zijengwe. Akishatoka kwa miaka 10 nyumba atachukua hizo nyumba ziwe zake. Sisi tutabaki tukumia tu.
Maoni yangu ni kwamba kulingana na serikali ya Kenya venye Ruto ameipanga ni serikali ya tajiri mle maskini, unaona, ndovu mle siafu siku zote, ambapo siafu hana nguvu na siafu ni sisi mbele ya ndovu tukiwa jangwani, sawa, katika maisha yetu yako, sawa. Ukipandisha kila kitu katika maisha, mtu kama mimi naogopa hata kufuata gari ya mtu, mimi kama dereva kuweka hesabu mafuta, kondakta akikwambia imebakia hii, utafanya nini? Utaenda nyumbani na 100?
Unabaki ukihangaika tu katika maisha yako na vibali unavyo, ama vipi? Mwisho utakuwa mwizi, utapigwa risasi. Ikija ni mambo na maandamano, tuandamane. Ruto amechukua uongozi, tumemchagua. Ametuambia hivi bottom up, si ndio? Lakini si bottom up hiyo. Hiyo yake ni mnyonge ashikwe, miguu ainuliwe juu. Pesa zote mpaka kiberiti, kama wewe unavuta sigara, kiberiti, shilingi zote zimwagike chini ziokotwe na matajiri. Mnyonge yani kwa saa hii Kenya hana haki kabisa, hana haki kabisa.
Siku ya Sabasaba mmejipanga vipi kama vijana labda wa huu mtaa?
Siku ya Sabasaba tumejipanga kuandamana kikweli, kama ni noma noma, kama ni kutua tuue. Manake yeye haezi danganya mtu wa bodaboda, mama mboga, watu wa matatu, unga, kila kitu. Na hizo vitu alitaja, hizo vipengele alitaja ndizo wameongeza bei baba. Mimi sasa hivi unaniona kama dereva siko kazi, nimevaa jacket Mombasa. Na Mombasa ni town ya joto. Jiulize mbona nimevaa jacket? Labda sijakula siku tatu. Na mtu hawezi jua kwa nini navaa jacket mimi. Mtu mzima mimi nina familia nategemewa. Hivi saa hii mpaka nipige simu nyumbani nitumiwe kamzigo. Utaitishwa tenga huko. Nyanyako atakutumia mzigo ufala ufala. Na uko mjini. Na nyumba yaanguka huko labda kuonyesha. Mambo ni kama hayo baba.